E bwana, baada ya Dar es Salaam Young Africans hapo jana kuibuka na ushindi wa bao 2-0 dhidi ya Marumo Gallants kutoka South Africa katika mchezo wa kwanza wa nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, mabao ya Dar es Salaam Young Africans yakifungwa na Stephane Aziz Ki pamoja na Super Ben Bernard Morrison. Sasa kupitia kwa afisa habari wa klabu hiyo na si mwingine Ally Kamwe, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameamua kutoa uchambuzi wake, ambapo inajulikana kabisa kwamba Ally Kamwe ni mchambuzi by professional, ana leseni kabisa na kocha kabisa na leseni ya CAF. Kwa hiyo ana experience na ana ujuzi kuhusiana na namna game jinsi ambavyo inachezwa. Sasa yeye kwa upande wake kuhusiana na mechi hiyo ameamua kujikita zaidi katika bao la kwanza la Stephane Aziz Ki, na kwa upande wake yeye anasema hivi: "Wow, just wow, this is a brilliant player from Yannick Bangala. Yes, kuna mkimbio mzuri wa Tuisila na finishing bora ya Aziz Ki, lakini brain ya hili bao iko kwa Yannick Bangala. Kwa nini? Dakika ya 63 pressure ni kubwa, Marumo was better kwenye mid block system. Namba 8 wetu akapewa watu wawili wa kutembea naye. Ilikuwa ngumu, lakini angalia ukomavu wa wachezaji wetu. Hawakupaniki, tukabaki kwenye mpango wetu. Daktari Aucho akadrop katikati ya mabeki wawili. Sasa muangalie Bangala kwenye mchezo wa mpira wa miguu, hakuna kitu cha thamani kubwa kama first touch, mguso wa kwanza unapopokea mpira. Bangala anawavuta watu wawili kama anakuja kushoto, lakini first touch yake ikawarudisha kulia. Kufikiri kwa haraka na akaipata nafasi aliyokuwa anaitafuta. What a pass, what a pass. Nyuma ya mgongo wa beki TK Master ni kama alitengewa biliani kuku hapa, mambo anayopenda kabisa. Hata hao wakina Mpenja wa Madiba hawakutegemea kama hili ingekuwa ni shambulizi la goli. Well done Yannick Bangala," akamalizia hivyo. Pia afisa habari huyo wa Yanga Ally Kamwe akaendelea kusema kuhusiana na kitendo cha Dar es Salaam Young Africans kutoa wachezaji 7 kuingia katika kikosi bora cha wiki. Yeye kwa upande wake anasema hivi: wachezaji 7 wa Yanga wameingia kwenye kikosi bora cha wiki, na sio wiki tu, ni wiki ya nusu fainali. Alhamdulillah, ni historia nyingine kwa Tanzania, our team our time, akamalizia hivyo. Na wachezaji wa Yanga ambao wameingia katika kikosi bora cha wiki ni pamoja na golikipa Djigui Diarra, Dickson Job, Ibrahim Bacca, Mudathir Yahya, Bernard Morrison, Stephane Aziz Ki pamoja na Fiston Kalala Mayele. Timu nyingine ambayo imetoa wachezaji wengi ni ASEC Mimosas ambao wametoa wachezaji wawili, wametoa mchezaji mmoja pamoja na Hao Maluma ametoa mchezaji mmoja. Na hicho ni kitu kikubwa sana kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans kwa kutoa wachezaji wengi, wachezaji 7 katika hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho sio mchezo. Inaonyesha jinsi gani ambavyo wachezaji wa Yanga katika mechi ya jana waliperform vizuri, walijitoa kuhakikisha wanafanikisha timu yao kupata ushindi kwenye mechi hiyo muhimu sana katika mchezo huo wa kwanza. Dondosha comment chini ya video hii kuhusiana na hiyo video pamoja na kikosi bora ambacho kimetangazwa na CAF ambapo wachezaji 7 Dar es Salaam Young Africans wameingia katika kikosi hicho, pia kuhusiana na uchambuzi wa Ally Kamwe kwenye mechi hiyo. Lakini pia nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kabla hujafanya hivyo. Pia unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu kule Instagram tunatumia @OneMaxtz, Facebook pia tunatumia @OneMaxtz. Mpaka wakati mwingine, bye bye na asanteni sana.